Ama Chemutai akioleka na Kimani, nitahakikisha niko kwa hii harusi, sababu njia ya kutangamana kwa pamoja ni juu ya vitu kama hata pia maharusi ama maneno ya criss crossing ama intermarriages, sababu watoto wangu ni wadogo. Ile lugha yenye watoto wangu sasa hawaelewi lugha ya mama. Hata ukielezea hata ya salamu peke yake anakuuliza hiyo umemaanisha nini? Nini tunajifunza hapa? In the vision 20 years kutoka saa hii, hii story za ukabila kona hii ama wewe ni kabila gani, it will be a story of the past. Kanatibwa. We mwenyewe tu, hata nikiuliza mheshimiwa hapa saa hii, hawa juniors wako wanaelewa ile lugha ya mama? Hata ni ngumu pia wangu hivyo hivyo. So tujifunze polepole, mabadiliko itakuja kutubadilisha. Tupende tusipende. Sawa sawa. I want to tell you that because kando na hii maendeleo yote yenye kiongozi amesema hapa, maendeleo haiwezi kuja nchi bila amani. Afadhali hata tususpend maendeleo kwanza, tuhubiri amani kama maendeleo. Anatibwa. Sasa hiyo sasa mimi nikiwa hapa najua niko nyumbani, niko Mosie, najisikia niko sawa. Wewe ukiwa uko Kuresoi utakuwa na ile ya kuangalia kwa na ile na kwa na ile ingine. Nataka nishukuru viongozi wetu wa makanisa. Mumefanya mahali pakubwa sana, mahali ambapo kwa sasa tukiongea nchi yetu ya Kenya, Kuresoi, Molo ikiwemo, tunaongea tukisema kitu ya kwanza hakutawahi tokea ila hata kuangaliana vitu hivi kwa macho. Vile mheshimiwa alikuwa anawaelezea maneno ya hapa kwenyu, hakuna familia yenye ilikosa hasara wakati huo. Pia mkipata hadithi ya huko, it could be even more worse than ile mheshimiwa ameongea Kimani. Sasa nataka niwaambie that dhidi ya kupigana hakuna faida hata kidogo. Sawa sawa, yote ni hasara tupu. Nikimalizia, kiongozi Kimani Kuria, yeye ndiye chairman wa finance. Mimi ni backbencher tu, niko hapa tu kuangalia. Sasa zile boss anapika huko jikoni, nataka nishukuru umekuwa ukinilisha namna hii. And I have an aspiration, kiongozi wangu hapa Emela akisikia, when I grow up politically, I will like also to be the chair of finance. Hawa watu wa Molo hawajui faida yenye wako nayo ni gani. Saa hii wamekanyaga kidogo, mheshimiwa akaambia hii finance bill usitutoe sisi ushuru sana. Kama mimi ningekuwa mmoja wao angesema kanyaga vizuri, beneficiaries ndio Molo. Si ni kweli? So nataka niambie hawa kwamba niko na ambition. When I grow up nataka nikuwe chairman wa finance. Lakini siwezi kuwa chairman wa finance kama boss wangu bado hapo. As long as he is there, niko nyuma yake tu, niko standby kuona vile iko. Lakini siwe ni nyinyi ndio mnasababisha ati yeye mwenyewe akue nipate nafasi. Mnataka nipate nafasi nikuwe chairman wa finance? Ni wangapi wanasema mimi nikuwe chairman wa finance? Sasa si unaona wamesema tu tano ingine ikuje. Si ni kweli? Sawa sawa. So jambo lingine nikimalizia, muendelee kusimama na ndugu yangu. Yeye ni boss wangu, hamujaona maana yake, mimi najua yeye zaidi. Hata juzi wakati ile ingine mlikuwa mmeanza kusema eti mnakuja kutusalimia. Kasema I wish these people could know, wangejua sasa ile hii kiti hamuna, ndio muone tofauti ya mbunge wa kawaida kama mimi na mbunge mwenye ako na kiti kama chairman wetu Kimani Kuria. Unajua sana sana kwa maisha ya kawaida sisi tunachukia polisi. Na kazi ya polisi ni kubwa sana. Sawa sawa. Sasa anafanya kazi ya polisi, ana restore kila kitu. Endelea kufanya boss, hakikisha hii kazi yote inasonga mbele. Otherwise Mungu awabariki sana na Mungu awafariji watu wa Molo. Mheshimiwa Kimani, niko na wewe nyuma yako. I'm your soldier hapa mashinani. Saa zile wewe huko, mimi niko nyumbani hapa kuangalia kila kitu iko sambamba, si ndio?
Tumesema sisi wote tuwaamue, mbarikiwe sana.
Wape makofi ya mheshimiwa jirani.
Pole pia mheshimiwa, kuna mheshimiwa Charity Kathambi Njoro amenituma na pole zake. Mama County Liza Chelule pia kuna mahali amekwama because of the traveling issues, amenituma na pole zake. Kuna mheshimiwa Gikaria pia amenituma na pole zake. Mheshimiwa Tanui Kuresoi South na hapa jirani Rongai wote wamesema pole sana. Asanteni sana, mubarikiwe.
Simpigie makofi. Na wewe tunakuambia kimitugul kibagenge. Hiyo ni kumaanisha tuko pamoja. Nakumbusha kwamba muda umeenda sana, kwa hivyo waheshimiwa, tafadhali tuweze kuangalia muda. Ningetaka kualika mbunge wa mahali ambapo nilisomea, mbunge Samuel Gachobe Kinuthia, mbunge wa kule Subukia, tumkaribisha peane rambirambi zake. Tumkaribishe kwa makofi. Mheshimiwa, utapenda tu rambirambi kwa sababu ya wakati.
Asante sana familia mkiongozwa na rafiki yetu Mheshimiwa Kuria Kimani, kanisa mkiongozwa na mapadri wetu na kuona Father Job, waheshimiwa wabunge tukiongozwa na majority leader na waombolezaji wenzangu wote, hamjambo. God is good and all the time, and that is nature. Wow. Naitwa Samuel Gachobe, naungana na nyinyi kuleta rambirambi zangu na salamu na rambirambi za wananchi wa Subukia ambapo Kuria Kimani alisomea, na pia Subukia ni kuzuri kwa washiriki wa Catholic, na pia tumewadonetia Father Njogu, ni neighbor wetu kule. Kwa hivyo nasema poleni sana, wale Mungu amejiongozea hawashindwi. Kwa hivyo tumfungue mama. Nimesikia ako na miaka 96. My dad died age 97. Kwa hivyo huwa naomba hiyo tatu alibakisha na mimi nifikishe hiyo 100 wakati ule. La pili niseme ya kwamba yale ambayo yanaongelelewa hapa na ambayo imetuzunguka katika nchi yetu, amani ya nchi yetu, na niliposoma maneno ya mama niliona imeandikwa alikuwa na advocate for peace. Kwa hivyo sisi pia tukiwa viongozi na katika mazishi yake, si tuwe ambassador wazuri wa peace. Kwa hivyo hivyo ndivyo ningeomba, na najua Mungu hata tunene gani, na tusiwe watu wa kuwa sisi ndio tunataka kusema ni huyu ni huyu. Wacha sisi tuwe na ulimi mtamu ambao sisi ndio tutauza amani, lakini tukiwa na blame game haitatusaidia. Wacha tuuze amani na najua nchi yetu itasimama. Kwa hivyo nataka nimalizie hapo, niseme viongozi wanachaguliwa na Mwenyezi Mungu. Kile kitu umejishikia usiachilie, msiachilie huyu jamaa. Huyu jamaa ako sawa. Na ukiangalia miaka yake kuna njia nzuri kule mbele. Siku moja huyu atakuwa kiongozi mkubwa, na ndio akuwe kiongozi.
So tumekuja kusimama na nyinyi na tunasema pole. Nataka kusema asante kwa Mwenyezi Mungu kwa hiyo miaka imempatia huyu mama 96 years. Chama amesema ile ya kitambulisho, so kumaanisha kuna zingine haijahesabiwa lakini ile imehesabiwa ni 96. Tunashukuru Mungu kwa 96 na hiyo bonus nyingine. So poleni sana watu wetu ya Molo, poleni sana chairman. Ya pili, mimi natoka hapa Kericho. Mimi ni mjumbe hapa Kericho. Ainamoi constituency. Kericho town ya Ainamoi constituency. So mimi ni jirani yenu. Na kama vile umesikia chairman hapa ni chairman yetu na mimi ni vice chairman yake, tunafanya kazi pamoja, tuko na wenzetu katika kamati. Lakini kabla sijawaita, nataka kuwashukuru kwa kuchagua huyu Kuria. Na mimi nasema nikiwa mimi ni mzee kidogo. Huh? I've been around for some time. Hata huyu Ichung'wah was my student when he came to parliament. But he's a very good example of how the student becomes better than the teacher. So, huyu majority leader, he joined me in 11 parliament. Mimi nimekuwa ile ya katiba ya zamani. Tulikuwa na akina Uhuru, akina Baba, akina William Ruto, ile katiba ya zamani. So nataka kusema chairman, watu ya Molo, mchunge huyu Kuria, mchunge yeye, is a rising star. Chungeni yeye. Afadhali huyu umeona mahali amefika. Sio namna hiyo? So tuchunge yeye. I can see him very far in the future. Bado ako na advantage ya miaka. So chungeni yeye. I know he will deliver a lot of things. Kwa wajumbe wenzangu ambao tumefika hapa, tunawashukuru sana. Na kanisa yetu tunawashukuru. Nimeona mko kwa wengi. Pongezi. Ya mwisho, sisi sote tunajua mahali tumetoka. And we must protect our peace with all our souls, with all our hearts. Msikubali mgawanywe kwa sababu ya kikabila ama maneno mengine. Tuchunge amani yetu, tuishi kama Wakenya pamoja. So sitaki kuongea mengi, wacha nianze kutambulisha wenzangu. Kuna member mmoja alikuwa member yetu, lakini still our member. Yeah. Anaitwa Munyoro kutoka kule Kigumo, Murang'a. Oh, Oh. Nasikia wengine wanasema
Asante sana Vice Chair, kanisa, familia ya Mheshimiwa Ito KK, na jamii nzima, watu wa Molo na wote waliotembea. God is good and all the time. My name is Joseph Munyoro, mimi ni mbunge kutoka eneo la Kigumo. Sisemi mengi, nataka kuhakikishia mambo mawili. Ya kwanza, vile mmesikia huyu mama ametoka mahali inaitwa Gashosho kule kwetu Kigumo, na nisimame hapa kama mjumbe nilete rambirambi zetu kama constituency, na niseme huku hatujasikia deni yoyote ambayo huyu mzee anaitwa Kuria Kimani ilibaki pande yetu. Kwa hivyo mkiendelea na mambo yenu, mjue sisi tuko imara. Jambo la pili, tumesikia he muthuri wahurirwo na mutumia. Sasa hiyo mambo kwetu tuseme watu wa Kigumo, msituangalie muone Munyoro hapa mfikirie ati leo asubuhi nimelimwa nikikuja. Ni vile alikuwa strict na wamama wetu, tunataka wawe namna hiyo, watu wa kuchunga mboma ndio watu wanafika mahali wamefika. Ya mwisho, Vice Chair, muthuri uyu mimi nilikuwa kwa kamati ya finance na turutite wira na KK na ni mtu wa maana, amenilea pia mimi, na nataka niwahakikishie vile watu wamesema hapa, ukiwa kwa hiyo kamati Ni rahisi sana kupata vitu zikiingia pande yako. Mimi saa hii niko kwingine na majority niwe wewe kuria ndathire kwa.